Hatutembei kwenye kihamba cha Wachaga, hatuhangaiki na viwanja vya makaburi. Sio viwanja vya makaburi, nazungumzia nchi. Mliniondoa nyie kwenye kiwanja cha makaburi na kihamba cha ukoo, tena ukoo wenu una laana. Mimi nazungumzia juu ya nchi. Akaambia kwanza lazima mnikubalie ya kwamba nitakuwa mkuu wenu. Sirudi hapo kama mwenyekiti wa kijiji, mkome. Sirudi hapo kama katibu kata, mkome. Sirudi hapo sijui kama mjumbe wa shina wa nyumba kumi, mkome. Hapo rudi pale nipokelewe na mizinga, nipokelewe na mabodyguard, ndio nategemea kuondoka hapa. Kama hamna watu ambao when you reposition yourself you can reprogram your mind. Kama ulikuwa umevurugwa, lazima ufike mahali useme no. Kaambia, kwa hiyo kama ni vyoo vidogo vidogo wazee, njia mliojia ni hiyo hapo, mlango mliojia ni huo hapo, mwende. Wanaenda wapi? Wamepigwa wanaume. Mshana mwanaume amepigwa, unasubutu kurudi nyumbani ukamwambia mke wako nini? Wakarudi wakamwambia, chochote unachotaka sisi tunakupa nchi, utakuwa mkuu wetu. Akasema wekeni sign, andikeni mkataba. Wakaekeana mkataba. Njia ile ile aliyopita akiitwa mwana wa kahaba ni njia ile ile akipita akiitwa mfalme. My God, my Lord. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii na waambia hivi leo, njia ile ile uliyopita kwa aibu, njia hiyo hiyo utapita kwa furaha. Njia hiyo hiyo uliyopita unalia, njia hiyo hiyo utapita unacheka. Pokea tena, Bwana akupe neema. Pokea, piga makofi ya shangwe. Haya. Reposition yourself, reposition yourself. Hebu nisaidie kuwapiga high five watu wanne watano, waambie reposition yourself. Reprogram your mind, reprogram your mind, reposition yourself. Haijalishi mahali ambako watu wananena, wale waliokukataa leo, waliokuona hauna maana leo, kesho utakuwa na maana. Hallelujah. Hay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 a. Piga makofi Yesu ase. Hallelujah. Alipokuwa anaenda akamkuta yule mdogo wake aliyemfukuza, aliyeongoza fitina, mfitini mkuu, leader wa fitina, wa kumwambia wewe ni mwana haramu. Alipokutana naye njiani akakuta wanawake wanapiga ngoma gwaride la nchi, wanapiga saluti, watu wanainama wanasujudia. Naye akafika pale, bro akamwambia, dogo, nimerudi kivingine, nimekuja kivingine, siji kwa ajili. Wako wapi watu ambao wanasema narudi kivingine? Haya. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Biblia inasema hakurudi kama mwanzo. Yeah. Zaburi niliyosoma inasema katika Zaburi niliyosoma ya 125, Biblia inasema Bwana uliporejesha mateka Jerusalem, tulikuwa kama waotao ndoto. Watu wanaenda wakipanda kwa machozi, watavuna kwa vigelegele vya furaha. Na mimi ninasimama hapa nasema, hupandwa mwili wa aibu, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Hupandwa katika kuharibika, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Wako wapi wanaofufuka kwa fahari hivi leo? Wako wapi watu wanaoshangilia? Pigie Jehova. Haleluya. Piga, piga Yesu asikie. Piga Yesu asikie. Haleluya. Reposition yourself. Woo. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii na watangazia wote kutoka jina la mwana haramu, mwana wa kahaba, haramu kubwa. Watu wote wakimwangalia wanasema astakafiru mwana haramu. Lakini siku hiyo alirudi sio mwana haramu, alirudi akiwa mheshimiwa rais, mheshimiwa mfalme. Nami ninatangaza hivi leo kuwepo na tofauti yako ya zamani na ya future yako. Wako wapi washindi ambao wanapokea Nasema tena pokea. Wako wapi watu wanaosema natangaza tofauti, natangaza tofauti, natangaza tofauti kwenye maisha yako ya zamani, natangaza tofauti kwenye ulimwengu wa roho, natangaza tofauti kwenye ulimwengu wa mwili, natangaza tofauti kutoka jaani uketi pamoja na wakuu kwenye viti vya enzi. Wako wapi washindi hapa? Wangepiga makofi ya shangwe, piga vigelegele, Yesu asikie. Haleluya, haleluya.